الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunna, kitabu kilichoandaliwa na nukhbatun min al-ulama, wateule na jopo katika maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tupo na albabu sadis fi ahli zaka, mlango wa sita unaoeleza wanaostahiki kupewa zaka, na tuliona katika mlango huu masala ya kwanza ambapo tumeangalia ni nani wanaostahiki kupewa zaka, tukaona kwamba ni yale mafungu manane yaliyokuja katika Suratu Tauba aya ya 60. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tunaondokea na almas'alatu thania, ndiyo mashekhe, almas'alatu thania hii ambayo inasema fi haddi alladhina la tudfa'u lahum zaka, kuhusiana na maana au mpaka kwa wale ambao hawapewi zaka. Ni nani wale watu ambao hawapewi zaka? Taban kwa haraka utasema kwamba ni wale ambao sio wale walioko katika yale mafungu manane au makundi manane yaliyotajwa, au utasema ni kinyume cha yale mafungu manane ambayo yanayopewa zaka, lakini kwa ufafanuzi tuyaangalie zaidi inshallah. Anasema al-asnafu alladhina la yajuzu sarfu zakati lahum hum, makundi ambayo haifai kuwapa zaka ni hawa wafuatao. La kwanza ni al-aghniya, matajiri. Al-aghniya, matajiri, kwa maana mtu anao uwezo, anajitosheleza, anapata kipato zaidi ya yale mahitaji yake, Kwa hiyo huyo hastahiki kupewa zaka, na akipewa kimakosa basi anatakiwa arejeshe. Wal aqwiya'u almuktasibun, na wenye nguvu ambao wanaweza kujichumia wao wenyewe. Al-aqwiya almuktasibun, wenye nguvu, vijana shababi ambao wao wenyewe wanaweza kujichumia, wale pia nao hawapewi zaka. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la hadha fiha lighaniyin, hakuna fungo katika zaka hiyo kwa tajiri. La hadha fiha lighaniyin, hakuna fungo katika zaka hii kwa mtu tajiri. Wala liqawiyin muktasibin, wala mwenye nguvu na mwenye kujishughulisha na kuchuma. Sawa, eh? Mwenye nguvu na ambaye anajichumia, basi huyo hana fungu katika zaka hiyo. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa sahahu al-Albani. Sema lakini yu'ta al-amilu alaiha, lakini atapewa yule anayeifanyia kazi, walgharimu, na mwenye madeni, Wa in kanu aghniyaa kama taqaddam, hata wakiwa watu hawa ni matajiri, yani wanajitosheleza kama tulivyotangulia kwamba hata wale wanaoifanyia kazi hii zaka wale wanaoifanyia kazi hii zaka, hata kama ni tajiri, lakini ana sehemu yake katika ile zaka. Akikataa basi itakuwa ni yeye mwenyewe, lakini kupewa apewe, sawa. Au mwenye deni ambaye deni hawezi kulilipa pia naye anapewa. Walqadiru ala alkasbi idha kana mutafarrighan litalabi alilmi alshar'i wa laysa lahu malun, na mtu ambaye ana uwezo wa kuchuma, lakini ikiwa amejitenga kwa ajili ya kutafuta elimu ya dini, sawa. Walqadiru ala alkasbi, na mtu ambaye anayeweza kuchuma, idha kana mutafarrighan, atapokuwa amejikita na amejitenga, litalabi alilmi shar'i, kwa ajili ya kutafuta elimu ya sharia ya dini, basi mtu huyo anastahiki kupewa zaka, kwa sababu yupo katika eneo la aljihadu fi sabilillah, ndio ile fi sabilillah tuliyotangulia kuisema. Walaisa lahu mal, na ikawa hana mali. Lakini ikiwa mathalan mtu yupo kazini na anasomeshwa labda na taasisi yake na mshahara anapata, sawa. Kwa hiyo huyo hatostahiki kupewa zaka kwa sababu pesa ya kujikimu anayo, sawa. Anayepewa ni yule ambaye hana kabisa pesa ya kujikimu na yeye amejitenga kwa ajili ya kutafuta elimu ya nini? Ya dini, sio elimu yoyote, sio elimu ya sayansi wala elimu nyinginezo. Hapa kinachozungumzwa ni elimu ya dini, kwa sababu ndiyo inayoingia fi sabilillah. Tayari. Kwa hiyo fa innahu yu'ta min az-zaka, huyo atapewa katika zaka, lianna talaba al-ilmi jihadun fi sabilillah, kama tulivyotangulia, kwa sababu kuitafuta ilmu hii ya dini ni jihadi katika njia ya Allah. Wa amma in kana alqadiru ala alkasbi, na ama akiwa yule anayeweza kuchuma, abidan, ni mwenye kufanya ibada, taraka al-amala litafarrughi linawafili al-ibadat, sasa yeye akaacha kufanya kazi kwa ajili ya kujitenga na kujikita kwa ajili ya ibada za sunna, sawa. Mtu amejitenga kwa ajili ya kufanya ibada za sunna, je, atapewa hapewi huyu? Fala yuta, mtu huyu hatopewa, tofauti na yule aliyejitenga kwa ajili ya kutafuta ilmu ya dini, sawa. Huyu yeye kajitenga kwa ajili ya ibada za sunna, kwa hiyo huyu hatopewa kwa sababu anatakiwa akatafute. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, utakapomaliza mambo yako basi jikite katika ibada na kwa Mola wako jipelekeze, kwa maana dunia dini, kwa maana na dunia uitafute vile vile. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, tafuta katika vile alivyokupa Allah, tafuta nyumba ya akhira, tafuta akhira yako, lakini usisahau sehemu yako katika dunia, sawa. Usisahau sehemu yako katika dunia. Dunia ina sehemu yake na akhira ina sehemu yake vile. Na ndio maana pia katika hata hiyo siku ya Ijumaa, siku ya ibada, tumetakiwa tutafute riziki, tufanye kazi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati Fas'au ila dhikri llahi wa dharu lbai' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Yani enyi mlioamini, itapoadhiniwa sala katika siku ya Ijumaa, basi kimbilieni katika utaji wa Allah, yani khutba. Mkishasikia adhana ile basi kimbilieni. Wadharu lbai', na acheni mambo ya biashara, kuuza na kununua, acheni mambo hayo wakati ule wa adhana, kwa maana mlikuwa mkifanya tokea asubuhi. Sasa mkisikia adhana, acheni kwanza biashara, nendeni kaswalini. Kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi ikiwa mnajua. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, itapomaliza sala basi tawanyikeni katika ardhi na mtafute fadhila za Allah, riziki zake tafuteni. Kwa maana hata baada ya sala tumeamrishwa kufanya kazi, kurudi kazini tayari eh? Kwa hiyo wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun ila akhir. Kwa hiyo hivi ndiyo dini, kwa maana unafanya ibada lakini unatafuta riziki, sio unakaa tu msikitini unajitenga unasubiri uletewe sadaka. Hapana, fanya kazi, ufanye na ibada. Kwa hiyo mtu aliyejitenga kwa ajili ya ibada tu hapewi zaka, kwa sababu kufanya hivyo sio sahihi. Tayari eh? Sema lianna alibadata naf'uha qasirun ala alabidi bikhilafi alilmi, kwa sababu anasema ibada manufaa yake ni mafupi kwa yule yule anayefanya ibada, kwa maana manufaa yake atarudi kwa yule yule anayefanya ibada zile, atapata thawabu basi. Bikhilafi alilmi, tofauti na ilmu. Ilmu inawanufaisha watu wengi zaidi. Akisoma yule bila shaka atasomesha watu na watu maelfu kwa maelfu, sawa. Kwa hiyo manufaa yake inakuwa ni makubwa zaidi kuliko ibada ambayo manufaa yake ni mafupi. Kwa hiyo kundi la kwanza ni matajiri wenye uwezo na wale ambao wana nguvu za kuchuma riziki wao wenyewe. Kundi la pili, al-usulu wal-furuu waz-zawja, hastahiki kupewa misingi na matawi na mke. Nini maana misingi na matawi, mashekhe? Misingi na matawi nini maana yake? Kinachokusudiwa hapa misingi, yaani ni wazazi, sawa? Misingi ya mtu ni wazazi wake, wazazi wake ndio waliomzaa, kwa hiyo yeye ndo misingi yake ile. Walfuruu, na matawi, yaani watoto hawapewi zaka. Wazee wako hutakiwi wape zaka, wala watoto wako hutakiwi wape zaka. Wazauja, na mkeo vile vile, na mke vile vile hatakiwi kumpa zaka mumewe, ikiwa mke ndio mwenye uwezo zaidi eh? Kwa hiyo al-usulu wal-furuu waz-zawja, misingi na matawi na mke, alladhina tajibu nafaqatuhum alayhi, wale ambao inawajibika yeye kuwahudumia, inawajibika yeye kuwapa matunzo, wale wote hatotakiwa kuwapa zaka yake. Kwa hiyo fala yajuzu daf'u zakati ila man tajibu ala almuslimi nafaqatuhum. Kwa hiyo haitofaa kutoa zaka kwa wale ambao inawajibika kwa Muislamu kuwahudumia au kuwatunza. Sawa eh? Kal abai wal ummahat, kama vile wazazi wa kiume, baba, babu, nani, sawa eh? Wote hao hawatakiwi kupewa zaka. Wal ummahati, na mama na mamama hao hawatakiwi kupewa zaka. Wal ajdadi wal jaddati, Na mababu na mabibi, wal ajdadu wal jaddat, na mababu na mabibi. Kwa maana wale waliozaa wazazi wetu pia nao hatutakiwi tuwape zaka zetu, kwa sababu wao inatulazimu sisi kuwahudumia. Tayari wao inatulazimu sisi kuwahudumia. Wal auladi, na watoto, wa auladul auladi, na watoto wa watoto, kwa maana wajukuu, pia haitofaa kuwapa sisi zaka zetu. Wanasema lianna dafa zakati ila haulai, kwa sababu kutoa zaka kuwapa watu hawa, yughnihim ani nafaqati alwajibati alayhi, kuna wafanya wajitosheleze, wasihitaji yale matumizi ya wajibu ambao wanastahiki yeye kuwahudumia. Kwa hiyo wayusqituha anhu, na huyaporomosha yale matumizi tena. Ah, wewe si mshakupa zaka tena, tena pesa za nini, za kitu gani tena, unakula hapa kwa kitu gani? Sawa, atafute bwana. Kwa hiyo ile maana yake nini? Kwa hiyo wa min thamma yaudu nafu zakati ilayhi, na kwa ajili hiyo yanarudi manufaa ya zaka kwa nani? Kwa huyu mtoaji mwenyewe. Wa min thamma yaudu nafu zakati ilayhi, na kwa ajili hiyo yanarejea yale manufaa ya zaka kwake yeye. Fakaannahu dafaaha ila nafsihi, basi inakuwa kama vile amejipa yeye mwenyewe nafsi yake. Kuwapa hawa watu wa karibu ambao anapaswa kuwahudumia inakuwa ni kujipa zaka mwenyewe. Tumefahamiana hapo mashekhe? Inakuwa ni kujipa zaka mwenyewe na haitakiwi kufanya hivyo. Hao wanatakiwa wapewe matunzo na huduma ambazo zinazostahiki. Kundi la tatu lisilofaa kupewa zaka. Kwa hiyo zaka hapa inaingia hii zaka ya kawaida na zakatul fitri, mashehe. Hata zile zakatul fitri pia nazo hazitakiwi ziende kwa hawa, nayo pia ni katika zaka ile, sio kawapa wazee wako kawapa wanao, hapana. Wape jamaa wa karibu, lakini wale ambao hawaja kulazimu wewe kuwahudumia tayari. Lakini kundi la tatu ni alkuffaru ghairu lmuallafin, makafiri ambao si Waislamu lakini si wenye kuzoeshwa nyoyo zao katika Uislamu. Ghairu lmuallafin, si wenye kuzoeshwa nyoyo zao katika Uislamu, kwa maana kama wale tulioona almuallafati qulubuhum, wenye kuzoesha nyoyo zao katika Uislamu, yani wanashaonyesha yani ile raghba ya kusilimu, kwa hiyo wanapewa zaka ili wavutike katika Uislamu, au wameshaingia lakini wanatetereka kimaisha, basi wanapewa zaka ili wapate kujikimu na kuondokana na zile fikra za kurudi kule walikotoka. Kwa hiyo fala yajuzu dafu zakati ila alkufari, kwa hiyo haitojuzu kutoa zaka kwa makafiri. Fala yajuzu dafu zakati ila alkufar, haitofaa kuwapa zaka makafiri. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, hii zaka inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao na inarejeshwa kwa mafakiri wao. Tukhadhu min aghniyaihim, inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, waturaddu ala fuqaraihim, na inarejeshwa kwa mafakiri wao. Ay, yani aghniya almuslimina wa fuqaraihim duna ghairihim, yani matajiri wa Kiislamu na mafakiri wao bila ya kuingia watu wengine. Nasema walianna min maqasidi zaka, na kwa sababu miongoni mwa makusudio ya zaka ighnau fuqarai almuslimin, ni kuwatosheleza mafakiri wa Kiislamu. Ighnau fuqarai almuslimin ni kuwatosheleza mafakiri na masikini wa Kiislamu. Wa tawtidi da'aimi almahabbati wal ikha, na kuweza kudumisha lakini kuimarisha zile nguzo za mapenzi na udugu, kuimarisha na kukuza nguzo za mapenzi na udugu baina afradi almujtamai almuslim, miongoni mwa jamii ya Kiislamu, miongoni mwa mtu mmoja mmoja waliomo katika jamii ya Kiislamu kwamba kuleta mapenzi na udugu, na sababu mtu ukimpa kitu na hajafanya kazi yoyote basi ni jambo kubwa kwake yeye, na bila shaka ataongeza mapenzi kwako na udugu utapata kukua zaidi. Sema wadhalika la yajuzu ma'al kufar, na jambo hilo halijuzu kwa makafiri. Tayib. Kundi la nne, alu nabii sallallahu alaihi wasallam, watu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani jamaa zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema la tahillu zakatu li ali nabii sallallahu alaihi wasallam, haitofaa kuwapa zaka watu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ikraman lahum li sharafihim, hii ni kuwakirimu wao kutokana na utukufu wao. Ikraman lahum li sharafihim ni kuwakirimu na kuwatukuza kutokana na utukufu wao. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, innaha la tahillu li ali Muhammad innama hiya awsakhu nnas, yani hakika zaka hizi na sadaka hizi si halali kwa watu wa Muhammad, kwa sababu hizo ni takataka za watu. Kwa sababu zaka na sadaka nini? Ni takataka za watu, kwa sababu kama tulivyoona katika malengo ya zaka ni kuitakasa ile mali kutokana na machumo yale ya haramu na machumo ya shubha yale. Mtu akitoa inakuwa ile mali yake anaisafisha, anaitakasa. Kwa hiyo kile kinachotolewa inakuwa ndiyo uchafu. Kwa hiyo wakipewa Ali Muhammad inakuwa wamepewa kitu kichafu, na wao ni watu wasafi. Kwa hiyo ndio maana ikawa haifai kuwapa wao. Kwa hiyo anasema wa alu nabii sallallahu alaihi wasallam. Taban hadithi hiyo tuliisoma ni akhrajahu Muslim. Akasema wa alu nabii sallallahu alaihi wasallam, na watu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qila, ikasemwa hum banu Hashim, hawa ni watoto wa Hashim wa banu al-Muttalib. Sawa, ni hayo hizo koo mbili, familia mbili. Waqila, na ikasemwa hum banu Hashim faqat, hawa ni bani Hashim tu peke yao. Wa huwa sahihi, anasema mtunzi, nayo ndiyo sahihi kwamba ni hawa ni banu Hashim peke yao. Kwa hiyo wa alaihi, na kwa msingi huo, yasihu dafu zakati ila bani al-Muttalib, kwa hiyo itafaa kutoa zaka kuwapa bani al-Muttalib. Nasema liannahum laysu min ali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hawa si miongoni mwa watu wa Muhammad, kwa maana si katika wale jamaa zake Muhammad Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliumumi alaya, na kwa sababu ya ujumla wa aya inayosema innama sadaqatu lilfuqara, hakika zaka hizi hutolewa na kupewa mafakiri. Nasema fayadkhulu fihim banu al-Muttalib, kwa hiyo wanaingia hapo hawa banu al-Muttalib. Nasabu hizo Kuna familia ambazo tayari imezichunga, imezihifadhi, na wapo wanajifahamu kwamba sisi ni katika Banu Hashim, sawa. Kwa hiyo hao hawapokei zaka wala sadaka, tayari hawapokei zaka wala sadaka. Wakadhalika kundi la tano anasema vile vile la yajuzu dafu zakati limawali ali nabi, yani vile vile haitofaa kutoa zaka kwa wale waachwa huru wa jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana watumwa, sawa eh? Sasa wale watumwa waliowaacha huru pia nao haifai kuwapa zaka, kwa sababu nao wanapata sharafu ya ile nasab waliokuwa wakiitumikia tayari, na wao haitostahiki kuchukua hizo mali au hiyo zaka, sawa, ambayo imetolewa. Wa mawali alqaumi utaqauhum, na mawali wa watu ndio wale wachwa huru wao, sawa. Na kwa sababu mtu akiachwa huru tena nasabu yake inakuwa iko pale pale, iye nasabu yake anachukua ya wale ambao waliowatumikia. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalihum, waiteni watu kwa majina ya baba zao. Kufanya hivyo ndio uadilifu zaidi mbele ya Allah. Kama hamkuwajua baba zao, basi hao ni ndugu zenu katika dini, lakini pia ni mawali wenu, kwa maana ni waachwa huru wenu, sawa eh? Hao ni waachwa huru wenu. Kwa hiyo maana min anfusihim, na maana hii kwamba wanatokana na nafsi zao, yani fahukmuhum kahukmihim, hukmu yao hawa waachwa huru ndiyo kama hukmu ya wale waachaji huru. Kwa hiyo fatahrumu zakatu ala mawali ali bani Hashim, kwa hiyo inaharamika kuwapa zaka hata wale walioachwa huru na hawa Bani Hashim. Tayari. Kundi la sita na la mwisho lisofaa kupewa zaka, al-abdu, mtumwa. Kwa hiyo la tufau zakatu ila al-abdi, haitopewa au hatopewa zaka mtumwa. Sema lianna mala al-abdi malikun lisayidihi au milkun lisayidihi, sema kwa sababu mali ya mtumwa ndiyo milki ya bwana wake. Sawa, ile mali anayomiliki ni milki ya bwana wake. Kwa hiyo faidha utiya zakatu intaqalat ila mulki sayyidihi, kwa hiyo anapopewa zaka basi pale pale inahamia kwa nani? Kwa bwana wake. Ikiingia tu mikononi mwake, manake hicho kishakuwa ni cha bwana wake. Kama vile mtoto Mtoto akipewa chochote kinakuwa ni cha mzee wake na watoto wanapaswa wazoeshwe hivyo kutokana na mambo yanavyokwenda, watu wanavyotumia vibaya hivi vitu kuwalaghai watoto. Kwa hiyo anasema lianna nafaqatahu talzamu sayyidahu, na kwa sababu matumizi yake yanamlazimu yule bwana wake, yeye ndo anaolazimika kumhudumia kwa kila kitu. Anasema wayustathna min dhalika, lakini anavuliwa katika hukumu hiyo kama tulivyoona katika darsa iliyopita kwamba almukatab, yule mtumwa ambaye tayari ana mkataba maalum aliyoandikiwa na bwana wake kwamba ikiwa mimi utanirejeshea kiasi fulani, utanilipa kiasi fulani, basi nitakuacha huru. Kwa hiyo akawa anatoa yule kila baada ya kipindi anafanya kazi anatoa ili ikifikia aweze kuwa huru. Kwa hiyo isipokuwa yule Fa innahu yuta min az-zakati ma yaqdi bihi daina kitabatihi, atapewa katika zaka kile kiwango ambacho kitachoweza kumlipia lile deni la mkataba wake. Sawa, lile deni la mkataba wake. Mfano kama kabakisha labda milioni 3, sawa. Kwa hiyo atapewa zile milioni 3 ili apate kuwa huru. Kwa hiyo alamilu ala zaka, na yule ambaye anaifanyia kazi hii zaka na yeye pia atapewa. Kwa hiyo faidha kana alabdu amilan ala zaka, kwa hiyo ikiwa mtumwa ndiye anayefanya hizo kazi za zaka, kwenda kukusanya, kusambaza, utiya minha liannahu kal ajir atapewa mali kutokana na zaka ile, kwa sababu yeye ni kama mwajiriwa. Kwa hiyo wala abdu yajuzu an yustajara biidhni sayyidihi, na mtumwa inafaa kukodiwa au kuajiriwa kwa idhni ya bwana wake. Haya, huyo hapa mtamlipa wenyewe tena mtavyoelewana tayari. Kwa hiyo katika hilo hakuna tatizo. Kwa hiyo faman dafaaha lihadhihi alasnaf, kwa hiyo atakayetoa hii zaka kuyapa makundi haya tuliyoyataja yasiyofaa kupewa, maa ilmihi biannahu la yajuzu daf'uha lahu, pamoja na kujua kwake ya kwamba haijuzu kuwapa zaka hawa, fahuwa athimun, basi mtu huyo atakuwa amefanya kosa, amefanya kosa na amefanya dhambi kumpa zaka asiyestahiki kupewa zaka. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hayo ndiyo makundi ambayo hayafai kupewa zaka, makundi sita hayo, natumai itakuwa yamefahamika. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tuingie katika darsa ya tauhid ambayo tumefikia wapi hii? Naam, mwisho inshallah. Maswali mwisho. Tumefikia wapi mashekhe wangu kwenye kitabu chetu kile kidogo? Naam. Tumefikia wapi mashekhe wangu? Tumepasahau. Kwa hiyo tuanze mwanzo.